Info Channel. Subscribe now.
Ile dhana ya netball haichezwi na wanaume nini, lakini tutaangalia na nafasi ya netball Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ni mchezo wa netball Tanzania, na hapa tunaye mwenyekiti wa chama cha netball Tanzania CHANETA, yeye ni Dr. Devota Marwa, na vile vile amekuja na moja kati ya wachezaji wa netball Maungo Mtaka, si ndio? Maungo Mtaka eh? Yeye ni mwanaume lakini anacheza netball. Yupo hapa Maungo Mtaka pamoja na mwenyekiti wa chama cha netball Tanzania Dr. Devota Marwa. Karibuni sana kwenye studio zetu. Jisikieni mpo katika uwanja wa ndani wa taifa mnacheza netball, kwa
Sawa kabisa.
Shukuru sana.
sababu huko najua ndio mpo comfortable sana.
Hata hapa tuko comfortable, tuko nyumbani.
Kweli?
Yep.
Kabisa.
Dokta, ni muda gani upo kwenye uongozi?
Nina muda wa mwaka mmoja. Nimeingia mwaka jana mwezi wa 10, yani 2017, na leo 2018 natimiza mwaka nikiwa madarakani.
Ni mwaka na miezi miwili
Mwaka na mwezi mmoja.
na mwezi mmoja. Mwezi wa 10, 12, sema hujaisha.
Mwaka wa 10 ile maana ujengee ofisini, hujakabidhiwa ofisi. Kwa hiyo tunachukulia ule ni transition.
Ulikuta kuna nini kwenye chama cha netball? Na wewe umeleta nini kwenye chama cha netball?
Kwa netiboli, cha kwanza hapakuwa na ofisi, cha pili nilikabidhiwa madeni, cha tatu timu zilikuwa zipo chache ambazo zilikuwa ni za majeshi, kwa hatukuwa na timu ya taifa iliyokuwa imeshajiandaa ikiwepo, sababu mimi yangu ni timu ya taifa, hizo zingine ni za vilabu. Kwa hiyo vilabu vilikuwepo vichache, na sasa hivi nimeleta nini?
Okay.
Nimeleta mengi. Kwanza ofisi, tuko kwenye harakati za kukamilisha, tutaweza kupata ofisi muda si mrefu, tumeshaelekezwa cha kufanya na wapi pa kukifanyia. Kwa hiyo tuko kwenye marekebisho ya hilo eneo tuweze kupata ofisi. Cha pili, kuhusiana na madeni, kabidhiwa madeni ya nje na madeni ya ndani, yani ambayo chama kinadaiwa na wadau wa ndani na wadau wa nje. Madeni ya ndani kwa sababu yalitengenezwa yani kwa watu labda kusafiri wakajitegemea nauli, sijaweza kupata hela ya kuwarudishia. Na madeni ya nje ilikuwa ni ada zetu za kimataifa, Africa na International National Federation.
Kwa hiyo mkiwa na chama cha mchezo fulani kuna ile ada ya kulipa ile kimataifa.
Kuna ada unayolipa kwenye shirikisho mama, ambayo kuna shirikisho ngazi ya nchi yenyewe, alafu sisi tuna East Africa, tuna Africa, tuna World.
Afrika? Afrika. Kwa hiyo mambo dunia kabisa, chama cha netball duniani kipo.
Sasa hivi wenzetu tunapoongea wako kule Manchester wanacheza World Cup ya netball. Kwa hiyo kipenga kule kimeshapigwa.
Kwa hiyo kombe la dunia la netball.
Kombe la dunia la netball.
Kwa nini timu yetu ya taifa haipo?
Ndio hiyo kwamba tulikuwa tumeshafungiwa kwa sababu tulikuwa hatujalipa ada.
Aha.
Kwa hiyo nilichofanya ni kuweza kufungua kwanza Afrika. Imeshafunguliwa. Kwa hiyo sasa hivi tuko huru kupeleka, kushiriki mashindano, kushiriki vikao, tumeshiriki mwaka huu. Na kwa international hiyo world level tunatarajia mwaka kesho kushiriki, kwa sababu kwa muda nilioenda kulipa waliniambia muda umeenda sana, hata nikilipa hiyo ada itakuwa ni ya mwezi mmoja. Kwa hiyo mwaka kesho tunaingia mpaka World Cup. Kwa hiyo kwa mwaka kesho tunajiandaa, baada ya miaka miwili ambayo itakuwa ni 2020 tutapeleka timu.
Kwa hiyo timu ilikuwepo muda mrefu ama imeanza miaka miwili mitatu iliyopita?
Timu yani siku zote ni kwamba zinachezwa ligi, zinafikia level ya juu. Katika hizo ligi tunachagua wachezaji wa kuunda timu ya taifa.
Na ndio nazungumzia timu ya taifa ilikuwepo.
Na timu ya taifa sasa hivi ilikuwa imevunjika, haikuwepo kwa sababu tulikuwa hatuna pa kuipeleka.
Okay.
Maana unakuwa na timu ya taifa kama unajua kwamba unajiandaa kwa Afrika Mashariki au unajiandaa kwa Afrika. Sasa ilikuwa haijaundwa kwa sababu kwanza kulikuwa kuna matatizo ya uchumi, pili nafikiri kwamba ari ilikuwa imeshuka sana.
Okay. Timu ya taifa ilikuwepo. Hii netball ndo mpira wa pete.
Ulikuwa ukiitwa wa pete, lakini sasa hivi tunatumia mpira wa netiboli. Kwa hiyo neno pete linapotea kwa sababu ukichukulia dhana halisi iliyoletelezea kutoka pete ni kama ile pete ya kidole, labda wakati ule wakati inaanzishwa, unajua netball ilikuwa ni kwa ajili ya queen kule, yani ilikuwa ni mchezo ambao ulikuwa unachezwa kwa ajili ya entertain queen.
Nataka nijue hiyo pete na netball ina uhusiano gani? Wakina mama sana sana.
Ndio maana ukawa mara nyingi ni wakina mama. Sasa pete ilikuwa ni kama
Kwa hiyo Doni mwenyewe alikuwa ni mwanamama, alikuwa anapenda angalia watoto wa kike.
sasa sijui sababu ilikuwa nataka angalia, I don't know. Siwezi kuthibitisha hilo.
Queen ulianza wapi? Uingereza ama ni wapi?
Sasa sisi queen wetu ni Mwingereza, na queen mwingine zaidi ya huyo.
Kwa hiyo sasa inaitwa mpira wa netball.
Netball tumetohoa hilo neno jinsi lilivyo kwa Kiingereza kulileta kwa Kiswahili.
Kwa hiyo mambo ya mpira wa pete nini nini hakuna.
Hamna.
Bro, no Maungo Mtaka, eh?
Ndio.
Ndio.
Umeamua kucheza netball.
Nimeamua kucheza netball.
Na hii mpira wa Queen, wewe una uhusiano gani na netball? Mwanaume anacheza netball kweli?
Inawezekana kucheza mwanaume. Kwa nini wanawake wanacheza football? Kwa hiyo kwa nini wanawake wacheze football?
Kwa hiyo tumeamua kuwalipizia.
Kabisa.
Hiyo ndio sababu kubwa kucheza.
Sababu kubwa kabisa kwamba wao wanacheza football na hawawashangai. Kwa kumbe na sisi pia tunaweza wanaume kucheza netball hata wao bila kutushangaa. Kwa sababu inaonekana kabisa netball inatubagua sisi, lakini sisi michezo yetu kama ya football tunawaruhusu wao pia wanawake kucheza. Kwa hiyo tuna nafasi pia sisi ya wanaume kucheza netball vizuri.
Na ni muda gani umeamua kuanza kucheza huu mchezo?
Netball nimeanza kucheza muda mrefu. Nimeanza kucheza netball nikiwa kidato cha tatu.
Okay.
Nikiwa nacheza tu ila sijui sasa sheria zake, ila nafurahia tu kucheza jinsi nilikuwa naona wanaruka.
Hivi jamaa walikuwa wakutenki washikaji, mbona anapenda kucheza mchezo mwanamke mwanamke yule?
Kwa kiasi fulani mwanzoni walikuwa wanashangaa, wanakuita labda una jinsi za kike.
Na wewe ulikuwa unacheza nao wanawake au ulikuwa na mpango mwingine?
Vizuri sana. Hapana.
Maana nazo ni techniques hizo.
Hapana. Ni ile feelings tu ya ule mchezo.
Wanaume walikuwa wangapi na wanawake, au ulikuwa ni peke yako, mko wachache sana wakati wa wanawake wanacheza?
Hapana. Tulikuwa kama kikundi kama watu 6 7 hivi. Tulikuwa tunapenda sana ule mchezo.
Uliona hiyo fursa hiyo?
Niliona.
Na sasa hivi unachezea wapi?
Sasa hivi nipo chuo kikuu cha Dar es Salaam, na pia nasoma kozi ya shahada ya kwanza ya michezo, na sayansi ya michezo.
Okay. Okay. Alafu ile shahada bado ipo pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Bado ipo.
Okay. Kwa hiyo najua chuo kikuu mwitikio wa wanaume katika michezo tofauti tofauti hususan netball pia vile vile utakuwepo kwa wingi sana.
Mwitikio ni mkubwa kwa sasa hivi. Watu wamebadilisha zile fikra zao kwamba mawazo wengi walikuwa wanafikiria sana football. Kumbe pia inawezekana kucheza mchezo kama netball na wanaupenda kwa sana kwa sasa hivi.
Zamani nyumbani na baba natoka naenda zangu kucheza netball, kufanya mazoezi. Baba alikuwa anachukuliaje ama mama yule?
Kwa kweli walikuwa hawafahamu kama naenda kucheza netball.
Hapo ulikuwa unaona hapo nafanya kosa, hawataelewa hapa.
Ila nilikuwa ninaaga tu kama naenda kucheza mpira.
Kucheza mpira.
Ila hawakufahamu kama naenda kucheza aina gani ya mpira.
Sasa watu wanacheza mpira, Mwajuma, yeah. Watu wanaweza kukuita jina la kike, hawajawahi kuitwaga hilo la.
Hapana.
Na watu walikuwa wanakuheshimu tu vizuri.
Vizuri kabisa.
Okay. Sasa hivi mpaka sasa hivi umepata faida gani zaidi kwa kwenye mchezo huo?
Nimepata faida kubwa. Kwanza nimeshiriki mashindano ya Tulia Trust pale jijini Mbeya nikiwa kama mwalimu.
Tulia doctor, tulia.
Dr. Tulia alikuwa na mashindano pale jijini Mbeya yanaitwa Tulia Trust, akiwa chini ya foundation yake ya Tulia Trust Foundation.
Okay. Foundation.
Nikiwa kama coach wa timu ya kata ya Mbalizi Road, na nikafikia nafasi ya 4 ambayo nilijishindia kiasi cha shilingi milioni 1.
Kama coach. Okay. Safi sana.
Kwa hiyo ni mojawapo ya mafanikio makubwa. Alafu pia nimepata exposure kubwa sana ya kuendelea kufahamu mchezo wa netball na kupata marafiki wengi na kufahamiana na watu wengi, maafisa michezo wa mikoa, wadau wa michezo pia, na kunipa motisha mbalimbali. Kwa hiyo najivunia sana mpaka imenipelekea kufahamiana na
Na watu wadau mbalimbali.
wadau mbalimbali wa michezo.
Hivi kuna timu ya taifa ya wanaume wa netball, Doctor?
Ndio tunatarajia iwepo ya taifa, kwa sababu kwa mwaka huu tumekuwa na timu 5 za wanaume, ambapo tunatarajia kwamba kwa mwaka kesho ziwe na ligi. Kutokana na ligi mle ndio tutachagua wachezaji wanaweza kuunda timu ya taifa. Kwa sababu vilabu kufikia 5 kwa sasa hivi tumeona ni mafanikio. Wakati tumeingia tulikuwa tuna 0, hatukuwa na hata moja.
Hali yetu kimchezo huo wa netball, mwitikio upoje kwenye ngazi mbalimbali chini huko?
Kwa ujumla naweza nikasema kwamba sasa hivi mwitikio ni mkubwa sana. Nasema ni mkubwa sana kwa sababu tulivyoingia madarakani tulivyoona kwamba hali ni tete. Hata ukienda kwa wafadhili kuomba unashindwa useme Una mashindano fulani ya timu ngapi? Hauna. Hata ukimwomba mfadhili upeleke kwamba una kalenda ya ligi, ligi hiyo inashirikisha timu ngapi, hatukuwepo. Kwa hiyo tulichofanya tukaendesha mafunzo ya walimu na waamuzi, na wale tukawapeleka kule wilayani. Yaani zile kozi zimeendeshwa kwa kila mkoa. Na katika ile mikoa wale walimu wameenda kuibua vipaji kwa vijana mitaani, mashuleni. Tumewatuma mashindano kama UMISETA, UMITASHUMTA, wakawa wanaibua vipaji. Kama ile shule au mchezaji aliyechaguliwa yuko Mbeya, inabidi yule mwalimu, yani mwalimu wa Chaneta aliyoko Mbeya au kiongozi wa yoyote wa Chaneta aliyoko Mbeya aone nafasi ya kumpa yule mtoto kuendeleza kile kipaji. Wakati huo anahamasisha wengine ambao hawakupata nafasi ya kufika kule waweze kuunda timu. Kwa hiyo sasa hivi kuna timu na ligi, yani kuna timu ndogo ndogo na ligi za kimikoa ambazo zimeendeshwa kuanzia ngazi ya wilaya.
Ndogo. Kwa hiyo hata kule shuleni zile mnapita zile UMISETA, UMITASHUMTA nini.
Tunapita, ndio tunapoanza vijana. Unajua mpira hatuanzii huku juu. Ili mtoto au mtu acheze vizuri lazima uanze akiwa katika umri ule anaoweza kunyumbulika, anaweza kujifunza, akafundishika.
Na ningependa kufahamu rank yetu kidunia ipoje? Maana tunafahamu sisi kisoka soka tunaambiwa nyie 145, sisi ni wangapi kwa kidunia ama tupo sifuri?
Sasa hivi sisi hatupo kwenye ile ranking.
Hatupo kwenye rank yoyote.
Kwa sababu hatupo kwa sababu ili uwe ranked lazima uwe unashiriki kwenye ile michezo ya kimataifa. Wanaona kiwango gani ulichokifikia kulinganisha na wengine. Ndio kwa hiyo wanapoanza kutoa ranking ni kulingana na mashindano na performance yako, ndio unaweza kushirikishwa na kupangiwa kwamba huyu nafikiri ndiye anaongoza kwa level aliyoonyesha ya performance. Lakini kwetu huku tulikuwa hatujashiriki. Kwa hiyo sasa hivi ranking imetolewa ya mwaka jana, mwaka huu Tanzania haipo.
Na kidunia ni nchi gani ambayo inafanya vizuri sana?
Dunia ilikuwa inaongoza Australia.
Ama zinafanya vizuri? Australia.
Alafu kuna New Zealand ndio inakuja huko Uingereza.
New Zealand.
Afrika hapa nchi gani inasumbua?
Afrika kuna Malawi, kuna South Africa, kuna Uganda. Na zote hizo zimecheza World Cup.
Oh, okay.
Na mpaka sasa hivi kama South Africa imepata free ticket ya kuingia World Cup. Kwa hiyo hata tulipokuwa tunatafuta qualifying games kwenye yale mashindano, wenyewe walikuwa tayari wana ticket. Kwa hiyo tulipeleka hizi timu zingine ambazo ni kama Uganda, Kenya, Malawi, Seychelles na zingine.
Naona Australia imewekeza sana kwa michezo kwenye dunia hii. Australia moja kati ya nchi ambayo imewekeza sana michezo tofauti.
Imewekeza, alafu naweza nikasema kwamba Queen aliwekeza zaidi kule labda enzi zile.
Kule.
Kwa hiyo ulikuwa kama ni waliuchukulia kama sisi tunavyoweza kusema bao ni la Watanzania. Kwa hiyo na wanaitendea haki kwa sababu wamejiandaa kimazingira, yani mazingira ya kuchezea, vifaa, wataalamu, na sio tu wataalamu, makochi na marefari, even vile vile hata elimu.
Okay.
Kwa hiyo unakuta PhD za michezo zipo, masters za michezo, certificate na diploma.
Hapo wakati unaongea ukataka kuleta kidogo mkwini mmoja even ukatulie, afu ni doctor.
And even niliona kwamba nimeweka Kiingereza wakati natakiwa niongee Kiswahili.
Amna shida wewe, yani ndo nataka kusema kwamba wewe ni doctor, tupo na doctor hapa. Kwa hiyo hata Kiingereza wewe achia, sisi hata kama nini tunaelewa. Hapo majama utatafsiria.
Kwa lugha hatutaki kuchanganya. Ukiongea Kiswahili natakiwa niongee Kiswahili. Kwa hiyo kama nikienda huko ni bora nikakosea Kiingereza niseme lakini, kwa sababu hii ni ya kwangu zaidi. Sasa lugha yangu sitaki kuichanganya na lugha hizo.
Sasa lakini dokta, neno dokta inaonekana umeperuzi sana vitabu. Historia yako kielimu ikoje?
Historia yangu kielimu ni vile
Na ile ni dokta kwa sababu ya udokta ya uelimu.
ni Doctor of Philosophy, yani nimesomea PhD ya michezo.
Okay. Safi sana, safi sana.
Yeah, kwa hiyo mimi nimemaliza sekondari nikaenda mimi nilisoma Tabora School, Tabora Girls.
Ilikuwa sekondari gani vile? Na ulipozaliwa moja kwa moja ulianzia sekondari?
Umeuliza sekondari gani ile?
Ah, okay.
Sasa nikianzia kwamba nimezaliwa Musoma, nikasoma primary kule Musoma, nikaingia sekondari Nganza, nikaenda Tabora Girls, nikaenda Marangu jeshi kwanza, nikarudi nikaenda Marangu Teachers College, nikarudi kufundisha Musoma Tech, wakati huo inaitwa Musoma Alliance. Nikatoka nikaja chuo kikuu kama mwanafunzi, nikarudi nikaenda mitaala huko taasisi ya elimu kama mwalimu, yani mkuza mitaala somo la michezo, nikarudi chuo kikuu masters ya physical education hiyo hiyo.
Na.
Maana bachelor nimechukua physical education, masters physical education na PhD nikachukua ya physical education, na ikawa bahati nikahama toka tena taasisi kwenda chuo kikuu tangu 2004 kama mhadhiri msaidizi. Baadaye baada ya kugraduate PhD nikakuwa promoted to kwa mhadhiri.
Mwadhiri.
Kwa hiyo baada ya kupata hiyo promotion mpaka leo ndio naendelea huko Ndio kituo changu cha kazi.
Na bado. Nafikiri mwakani utakuwa profesa.
Profesa hatupeani, lazima niongeze jitihada za kupata, sio kirahisi hivyo. Kwa hiyo tunaenda kwa hatua.
Sasa na uliamua kabisa mimi naenda kusomea degree ya michezo.
Ndio.
Hata mtafaruku huo nyumbani wazazi, kwa nini unasomea michezo usiende kusomea hapa hapa? Alafu hey.
Yaani ndio hicho kwamba unajua huwa wakati fulani tunafanya mambo bila kujua.
Mm.
Kweli nilienda kusoma, nilitoka nikiwa mwalimu wa masomo ya arts, msoma teki, lakini nilivyoenda degree ya kwanza chuo kikuu nilijua naenda kusoma yale masomo, lakini wakati ulikuwa naletewa tu admission, umechaguliwa kusoma ualimu.
Mm. Mm.
Nilivyofika nikaambiwa physical education. Kwa hiyo mimi nilivyoona ile neno physical education nilijua ni ualimu tu, labda kuna vitu vingine.
Mm.
Ndio nikamwambia ni michezo. Ndio degree ilikuwa imeanzishwa ya michezo ambayo ilikuwa ndio intake ya tatu. Kwa hiyo ilikuwa hata mimi mwenyewe nimefika mpaka chuo kikuu nimeripoti, na wakati mimi nishaolewa, nina familia kule.
Ulishtuka kwanza. Eh.
Nimefika sasa michezo nachezaje mimi mama mtu mzima? Nilicheza nikiwa kijana, sasa na umri huu. Nakumbuka nikamwambia, alikuwa Mzirai, nikamwambia mimi kwa kweli naomba nibadilishe kozi.
Eh.
Nitaenda kusoma hata sociology au niende nikasome BA education, lakini michezo katika umri huu sitaweza.
Mm. Mm.
Akasema huondoki. Nikamwambia sasa kigezo kingine, angalia mwanafunzi wangu huyo, tuko darasa moja.
Mm.
Sasa hivi kule swimming pool tunaingiaje?
Na mavazi yale.
Yaani kuvaa kale kavazi kwanza ilikuwa shida.
Eh.
Alafu yule ni mwanafunzi wangu, tuko darasa moja. Mwanafunzi nimetoka kumfundisha shule.
Eh.
Fikiria, na ni wa kiume sio wa kike.
Eh.
Maana ile shule ilikuwa ya wanaume.
No. Eh.
Yaani ilinipa kikwazo fulani, lakini akaniambia hapa aibu ziache huko, familia weka pembeni, umekuja kusoma kutafuta degree.
Baadaye ulikwenda. Mm.
Kama umekuja kutalii tuambie, sisi tutafuta aliye anayetaka kusoma.
Yuko tayari.
Kaambia basi nitasoma, ngoja tuone kitakachotokea.
Mm.
Ikatokea nikasoma, na ile bidii ya kuongeza kwamba sitaki mwanafunzi wangu anipite ikawa inaniongezea ufanisi.
Mm. Ah, okay.
Kwa kweli nilikuwa nasoma nina pressure ya kufaulu kama kufaulu ya kawaida, lakini unaposoma na mwanafunzi wako hivi akinizia mwalimu wangu kumbe kilaza, unajua tunatumia neno kilaza.
Mm. Mm. Sometimes zile marks zikija umefaulu umefeli kidogo hivi.
Yani nilikuwa japo hakuwa na hilo wazo yeye, lakini mimi nilikuwa nalo kichwani. Kwa hiyo nikawa naweka pressure kubwa, yani nikiambiwa kukimbia nakimbia to the maximum.
Eh.
Tukiingia kuruka na ruka kikweli kweli.
Mm.
Kwa hiyo michezo yote, kwa bahati nzuri chuo kikuu tunafundishwa michezo yote. Kwa hiyo nikahakikisha kila mchezo angalau naujua kwa kiasi fulani, ili nikitoka pale niwe nimefanya chochote. Na mimi nafundisha mpaka dakika hii kina Maugo wanangu hao, na pale pale chuo idara ya physical education, hiyo kwa Kiswahili tunasema elimu kwa michezo.
Na sasa hivi wewe unafundisha pale pale chuo? Na pale pale chuo pale. Ah. Kwani katika masomo yao na mtu anapata sap? Mtu ana disco?
Yaani kule wana disco kweli.
Ay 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 ay.
Hata huyo mwanafunzi wangu alisha disco. Kwa bahati mbaya alidisco.
Ay ay ay. Kweli?
Yaani kule wana disco vizuri sana na ni wengi.
Wala disco vizuri sana.
Kwa sababu najua ni yani ni kwamba elimu kwa michezo, lile somo watu wanafikiri ni kwenda kucheza soka netball, na sivyo lilivyo.
Madokta wala. Eh. Kuna Okay.
Yaani hiyo soka na nini ni practical, ni sehemu ya kwa vitendo.
Mm.
Lakini kuna nadharia zake. Unasoma historia ya michezo, falsafa ya michezo, unasoma kuna sosiolojia ya michezo, psychology.
Mm. Mm.
Mnaona watu wanaitwa ma sport psychologist.
Mm.
Wale wanatokea kwenye fani hii.
Na sayansi pia
Kuna sayansi sasa, ambayo upande wa sayansi unajua anayetakiwa kuwa dokta wa michezo anatakiwa amesoma michezo.
Sasa.
Kwa hiyo sport medicine iko pale inaelezea udaktari wa michezo, yani kuanzia kumtambua kwanza mtu, human anatomy and physiology, alafu na injuries management, yani uzijue ni zipi, ni namna gani uzihandle mpaka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sayansi ipo pale, ina matawi yake ambayo mtu wa kawaida aliyesoma, kwa sababu hata ukija kusoma pale kama huna biology hatukupokei.
Sawa sana. Ah, ili ufahamu.
Kwa sababu utapata shida yale masomo ya biology.
Kwa hiyo Maungo, wewe biology, kwa hiyo ina maana wewe umeifanya vizuri eh?
vizuri kabisa.
Ah. Na mwitikio darasani ni wengi ama mko wachache?
Kwa intake yetu tupo wengi, tupo zaidi ya 100.
Na wanawake na wanaume ni wengi sana wapo kwenye michezo.
Kwa kweli wanawake wanakuja juu sana, tofauti na fikra za zamani ambazo wanawake walikuwa pia sana kusoma michezo, lakini kwa sasa hivi wanakuja vizuri.
Zaidi ya kumaliza kutaka ubaki hapo kufundisha, unaweza ukatoka nje ukapata ajira sehemu nyingine ama ukajiajiri.
Kujiajiri inawezekana.
Dokta, usingekuwa mwalimu pale, ungeendeleza fani yako hiyo uliyosomea.
Ningeendeleza, ndio maana nilimaliza digrii ya kwanza nienda kuwa mkuza mitaala wa somo la michezo.
Mm.
Na nikaanzisha, nakumbuka kwamba wakati ule kulikuwa na kozi inatolewa Butimba, ilikuwa inaitwa special certificate.
Mm.
Sasa ikabidi niwashawishi Kwenye wizara elimu kaambia kitu special, huyu mtu hawezi ku advance popote, tuwe na diploma ya michezo ili huyu aende kuwa mwalimu sekondari, awe afisa michezo wilaya, awe nani. Na wakati tunamaliza kulikuwa hamna ajira ya michezo hata wizarani. Tukatengeneza cheo kinaitwa afisa michezo. Kwa hiyo maafisa michezo wa kwanza akina Juliana Yasoda wale walivyoanza pale, ndio mtu wa kwanza ambaye nakumbuka tulipanga mkakati darasani, akaamka akamfuata waziri wakati ule akiwa Kapuya. Akamwambia sisi tunamaliza michezo afu tunaelekea wapi? Shuleni halifundishiki somo, mtaani hakuna ofisi, na sisi tukisema tukaanzishe viwanja vyetu vya kuchezea mipira hatuna kibali, kwa hiyo tunafanyaje? Ndio ikaanzishwa cheo cha maafisa michezo. Kwa hiyo ukikuta maafisa michezo sasa hivi mikoa yote cheo kipo, kinaelekea wilayani.
Sawa sawa.
Kianzia mkurugenzi kule wa BMT, nani katibu BMT, mkurugenzi wa michezo, wizara ya michezo, waziri mkuu mwenyewe, wote ni watu wa physical education. Kwa hiyo ni watu ambao wote tume graduate degree moja, kwamba opportunity zipo.
Okay. Utamruhusu mtoto wako ama mume acheze netball? Mtoto wako kiume.
Yaani nilishawaruhusu na mpaka sasa hivi anafanya mazoezi, nafikiri huyu ameshamshuhudia uwanjani pale kila siku jioni yupo.
Una watoto wangapi, dokta?
Nina watoto wanne.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Mimi sasa nataka mnielezee. Huo mpira huo ni tofauti kabisa na wa basketball na wa football, eh?
Ndio.
Okay, na hizo jezi zake hizo zimeandikwa CK, CDA, sijui nini nini, hizo zina maana gani hizo? Maana CDA basi siku moja.
Ngoja nianzie kwenye mpira. Mpira unavyouona na ule wa soka na ule wa basket viko tofauti. Tena huu umeandikwa kabisa ni International Netball Federation. Yaani ni mpira uliokidhi viwango vya kuchezewa kimataifa. Kwa sababu na yenyewe inathibitishwa, ni sehemu moja wapo ya sheria.
Okay.
Hutachezea mpira mwingine wote usipokuwa ule uliokidhi viwango na wewe umethibitishwa. Kwa hiyo huu ni mpira standard ambao umekubaliwa. Ukija kwenye hivi vitambaa unavyoviona hapa, sio vitambaa tu. Hivi vinawakilisha kwanza kumtambulisha mchezaji, alafu pili anacheza nafasi gani. Kwenye netball kama ilivyo kwenye soka tunajua kuna wing ya defenders, lakini unakuta ameandikwa labda namba 1. Kwa hiyo hata yule anapotoa onyo la kadi ya njano huwa wanaandika huyu ni namba fulani. Kwa hiyo sisi kwetu huwa tunatumia hizi alama za nafasi zake wanazochezea.
Aha.
Ukisema kama hapa GK kwa Kiingereza ni goalkeeper.
Okay.
Lakini goalkeeper ni kwamba huyu ni mlinzi, ni yule anaye tunaweza tungesema ni mlinzi wa goli.
Kwamba mtu akitaka kudumbukiza pale pa.
Huyu anamzuia GS, ambayo huyu GS ni goal shooter.
Aha. Kwa hiyo pale katika kucheza pale anatakiwa ashuti GS peke yake.
Kwa hiyo kuna GS na GA msaidizi wake.
Hapana, na GA.
Na hao ndio watakiwa washuti tu.
Ndio wanaotakiwa shoot tu.
Kufunga.
Na wanapokuwa kwenye ile nusu duara
Inabidi umtafute huyo GS ama.
watakiwa wawili hao tu ndio wanaingia kule na ndio wanaocheza hiyo nafasi.
Sasa mimi ningekuwa golikipa mimi ningeshuti tu, ningevunja masharti. Maana golikipa naye anaweza kafika goli pinzani.
Hapana.
Na maana yuko akiwa goalkeeper anakuwa goli lile lingine la timu pinzani.
Au yeye anatoka baki. Da.
Akiwa GS yuko upande wa goli lao huku sasa. Kwa hiyo huyu anakuwa wakati anachezea kule goli la wapinzani, GS ndio anakuwa goli lao na timu pinzani GK wao anakuwa huku.
Ngoja, goalkeeper unakaa goli la timu pinzani.
Goalkeeper ndio.
Goalkeeper. Yaani mimi timu yangu labda Makongo nikicheza naenda kukaa kwenye goli la chuo kikuu.
La chuo kikuu.
Sasa kule mimi nafanya ili nishinde ama?
Kwa maana kwamba huyu anayeshuti ndio unayemkinga, ndio wewe, yani unakuwa kipa wa kumzuia yule GS asipate goli au GA asipate goli.
Labda kwa kuongeza hapo ni kwamba uwanja wa netiboli yani una maeneo makuu kama matatu ambayo tuna goal third, center third na goal third ya tatu. Sasa hawa wachezaji wana specific areas za kucheza. Kwa hiyo wana limitation ya areas ambazo zitakiwa waingie. Ndio maana unamkuta GK hataruhusiwa kuhama eneo moja kwenda eneo jingine, haruhusiwi kabisa.
Yaani haruhusiwi kabisa.
Atapigia offside ya auto.
Atakuwa offside.
Makubwa.
Ni tofauti na soka ambalo mtu hata kipa anaweza kaenda kuscore au defender akahama mpaka kwenye goli jingine, lakini netball wana restriction of areas.
Au defender nazo. Huwa kuna mipaka.
Wanaoshinda, wanaofunga wamesema ni nani?
Anafunga GS na GA.
Na GA
GS na GA peke yao.
Na wakati huo analindwa na GK na GD.
K na GD
Yaani wengine wanamtafutia, ukifika pale mnarudi.
Wengine wanatafuta mtu ambaye yuko mobile ni huyu hapa.
Hao wawili ndio watakao washuti.
Center na UGA.
center alafu na huyu GA.
Center
Center anatembea uwanja mzima isipokuwa tu kwenye nusu.
Marcelo huyo. Huyo center amelala soko.
Isipokuwa kwenye nusu duara lile la goli.
Kwa hiyo center ndio moto.
Na huyu naye anakimbia mpaka kule lakini hafiki kwenye third ya pili.
I see.
Yaani hawezi kuingia third ya tatu.
Mimi basi sijui kikundi kwanza mnakuwa timu inakuwa na wachezaji ngapi?
7.
7. Alafu na nyie pia mnakuwa na sabu.
Kwa hiyo ni 7 7.
Sabu wangapi?
Na sabu zipo.
Wangapi mwisho? Au haina mwisho?
Sabu huwa zinatakiwa ziwe kama 4, lakini inategemeana na nani yako uliyoenda nayo.
4.
Yaani huwa hamna restriction. Kwa hiyo siku hiyo mkiamua kwamba mmeandika, kuna kitu tunaita regulation ya mashindano yako level gani na kulingana na nani. Kwa hiyo zile regulation za mchezo zinabadilika kulingana na mazingira na aina ya mchezo.
Okay. Aha.
Sasa unaweza kukuta timu nyingine ni beginners au nyingine ina majeruhi wengi.
Kwa hiyo mnaruhusiwa kufanya sabu wengi.
Kwa hiyo mnaamua kuweka kabisa kwamba nina timu ya wachezaji wangu 14. Sasa katika 14 hawa 12 ndio wataenda kama timu ya kucheza. Kwa hiyo ina maana hapo kutakuwa na watano nje, 7 wataingia ndani.
Nataka ingia ndani. Na muda ni maana soka dakika 90, nyinyi dakika ngapi?
Dakika 60.
Nusu kwa nusu. 30 kwa 30.
30 kwa 30, alafu tuna quarters, yani ndani ya ile nusu wana dakika kama 5 za kupumzika.
Na ndani ya nusu ile. Kwa hiyo mnakaa nusu kwanza ile dakika 5.
Wanapumzika dakika ngapi? Dakika 10 katikati.
Lakini netball inachezwa kwa kota 4 ambazo zinagawanyika katika dakika 15.
Yaani vipande vinne. 15, 15, 15.
15 15.
Kwa hiyo katika hizo 15
Endelea.
tunaziita quarters. Yaani kwamba ukicheza dakika 15 mnabadilishana position. Waliokuwa wanafunga huku wanahamia huku na hao nao wanarudi huku.
Ah.
Tena mnafunga zingine dakika 15 zinazofuatia, mkimaliza mnarudi kwenye nani.
Kwa hiyo huko nako kuna penalty.
Penalty zipo.
Na goal shooter ndo atakuwa mpigaji penalty.
Inategemea na aliyefanyiwa kosa ni nani kwa wakati huo. Kwa hiyo kama ni GA au ni
Penalty.
GS.
GS pale golini, uliye nani unapigiwa filimbi, inabidi usimame kama askari kama ulimgusa au kama kulitokea chochote.
Unarudi kidogo hivi hatua kadhaa afu. Na rafu.
Anapewa, yani anakuwa kama free, how guarded, hawi na mtu wa kumzuia, hasa yule aliyekuwa amemfanya contact.
Lakini goalkeeper anazuia ikipigwa.
Sasa kama golikipa ndiye aliyemgusa au aliyemfanyia kosa lililosababisha penalty, hatakiwi kuzuiwa wakati huo, inabidi awe mfungwa kwa sekunde hizo.
Apige kwanza.
Anatulia pale pale na anasimama kulia kwa huyo mwenye nani.
Je, kuna kadi za njano, nyekundu, nini nini ama nini nini huko? Inakuwaje?
Kwa kweli hatutumii kadi kama kadi, ila kuna anapewa nani onyo, yani kwa refari anampa onyo kabisa kama wewe ni
Umecheza vibaya.
ukapumzike au ukatoke kabisa. Kwa hiyo sisi huwa tuna right nani, hauna cha kusema onyo. Atakuonya kawaida tu kwa mdomo, umefanya kosa la kwanza, la pili. Akiona umezidi, yani ni kama amezidisha kosa lile analo.
Ile kitendo cha kumtoa nje kunakuwa na ishara gani? Kwa hiyo anakwenda anamwambia wewe toka, toka, ama kuna ishara fulani.
Anapiga filimbi, ana sign ya yani sign ya kwamba huyu mtu amekuwa disqualified ipo.
Bana.
Yani kuna kudisqualify na kuna warning na kuna outright nani, yani unafungia hata michezo
Kuna warning.
Sasa kwa nini sasa kusiwe na namba, majina kama soka yule Asha, Mwajuma, nini mnakuwa mna hizo mnatumia hiyo?
kabisa. Sasa si unajua mchezo ule wa netball kuna yani naweza kusema ukishatambua position jina halina maana pale. Kwa sababu sisi hatuhitaji kujua huyu ni Mwajuma au ni nani.
Sasa sisi mashabiki tunataka ile usiniumizie Mwajuma wangu, Asha wangu.
Kwa hiyo makosa yote.
Hiyo ndio tunataka hiyo.
Sasa hiyo Asha utakuwa unalijua kuanzia huko nyuma tu.
Sasa kama mgeni yule anacheza vizuri sana. Nataka nimwangalie mgongoni anaitwa nani?
Unasema GA anacheza vizuri sana.
GA wangu huyo.
Lakini ukiangalia kwa mfano kama kwa viwango vya kimataifa, utaona wachezaji wana position zao, alafu pia wana majina yao.
Kuna namba.
Sasa kwa upande wa jezi iko na kivaa, lakini naamini ndani wanavaa labda
Upande wa jezi.
Lazima wawe na uniform, yani wana jezi ya kufanana wote timu nzima.
fulana hivi ndani, na iko kidude nacho kinafanana rangi. Wanaume wanavaje? Maana wanawake wanakula sketi, wanaume nao sasa kuna mambo ya kuvaa sketi hapa hapa nini.
Mvulana anavaa t-shirt kama vile wanavyovaa za soka.
Za soka.
Na bukta.
Yaani ni hivyo. Na bukta na kiatu hivyo hivyo na nini.
Basi na mimi nilijua labda wanakula sketi moja hivi.
Anakula na bukta tu alafu ndio anaweka hii juu. Lakini itakiwe we sare kama ilivyo kwenye mchezo wake.
Kucheza kwa wanawake wanawake, wanaume wanaume.
Wanaume peke yao, Wanawake peke yao. Kwa sababu no, haipo.
Siku ikitokea wanawake na wanaume timu hiyo inakuwaje?
Yaani hiyo kimichezo hata swala sio urafu.
Watu watacheza rafu sana. Yaani mimi nitacheza sana na nitawagusa sana.
Sio urafu. Yaani unaweza ukakuta kwamba wakacheza hivyo wasichana wakacheza vizuri na mvulana ukicheza kiustaarabu, kwa sababu kuna sheria hizo rafu utatolewa, ina maana hutaweza kucheza. Kwa hiyo bado sheria zipo.
Jamani, huo ndo ni uonevu.
Ila ni kwamba kimichezo hata iwe soka huwa hatushirikishi kulingana na mnasema genetics na hizo sex differences. Kwa hiyo kwa maumbile ya mwanamke atashindana kwa mwanamke mwenzake, na kwa wale wa kiume watashindana wao wenyewe kwa wenyewe kwa mchezo wa aina yoyote, iwe boxing, iwe soka, iwe nini. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo kwenye michezo. Hata iwe swimming ambayo yani kila mtu anapigana au kukimbia, wanapimwa wanawake peke yao, wanaume peke yao. Kwa hiyo ndio maana ukienda hata ile marathon unakuta kwamba wote wanaweza wakaanza kwa pamoja.
Sasa
Lakini wanapokuja kusema mwanaume katika wanaume huyu ndiye alikuwa wa kwanza, katika wanawake japo walianza grupu moja, kwa nini nafika wanatenganisha? Kwa sababu hawezi kupima mwanaume na mwanamke kwa wakati mmoja.
Sawa, tuna maswali tofauti na message naona ni nyingi kule zitaanza nitazisoma. Unapenda chakula gani sana sana dokta?
Ugali
Ugali na nini? Bamia?
kama ulikuwepo tena, sio bamia, mlenda
Ule wenyewe ule unavuta hivi pap.
ule unafanya hivi ya.
Inasaidia mazoezi ya netball kidogo eh?
Sio Singida tu, ni kwamba mlenda au bamia amepiga Singida, na mimi nataka nimwambie nishakula hata ile waliosaga kabisa wa Singida ile.
Na ligi wakajipiga Singida hapa kwao.
Unakoroga, unachemsha maji tu, unaweka unga ule, unakoroga ugali unakula.
Nilisikiaga kuna wewe kusaga.
Ni kwamba kwanza bamia ujue ukiichemsha tu hivi ni dawa, hata kwa wana advise hata kwa watu wa visukari sio nini.
Bamia sio kama unalegea legea.
Swala si kulegea, ile ni ina ile mistari mistari ile rough edges kwa wale wanao nani.
Unalegea legea bamia.
Kwa hiyo hata daktari anashauri tumie hivyo vitu, vinasaidia kulainisha chakula na mmeng'enyo wa chakula mwilini.
Maungo Mtaka, ukipewa pipi unatafuna ama unamung'unya? Tuseme ukweli.
Pipi natafuna.
Kwani pipi ipo kwa ajili ya kutafuna ama unamung'unya?
Pipi natafuna.
Fasa dakika moja tu kata kata kata. Majema, ulikuwa na swali gani? Wewe ulikuwa na swali gani wewe? Njoo ulize hapa, njoo. Tunaye Majema msikilizaji, unamfahamu lakini mtazamaji pengine umfahamu, ananisaidia sana kwenye segment ya michezo. Moja kati ya watu yupo na Jafar Leso. Kwa hiyo leo yupo Majema hapa naye auze kidogo. Si unauza TBC1 ndio Gangana Infoz channel. Uliza swali hapa.
Swali langu nilikuwa namuuliza dokta, tumeona michezo mbalimbali na kuwepo ambazo ligi ambazo zinatambulika, wao kama wao chama cha netball wamejipanga vipi kuja na ligi ambayo itatambulika nchi nzima, ichezwe nchi nzima au kwenye kanda tofauti tofauti nchini Tanzania ili kuweza kukuza huu mchezo huu wa netball?
Asante. Yani hilo ulilouliza ndicho kilichokuwepo na ndio kilitakiwa kufanyika. Na kwa sababu ya uchache wa timu ndio maana unakuta kwamba tunasema tuna ligi daraja la pili, tumemaliza mwezi uliopita, imefanyikia Lindi. Sorry, Mtwara. Ni kwamba kwa uchache ule wa timu tunaona tukiendesha ligi ya msimu kama ilivyo soka ile season, kwetu timu tulizo nazo unakuta ziko 5. Sasa utakuta kwamba mwaka mzima mnachezesha ligi timu 5. Ndio maana tunasema tunachukua kambi kwamba kama ziko 5 tunaziweka kwa wiki moja, cheza ligi wenyewe hapo, kama ziko 10 mnamalizana. Hata mashindano ya National League ambayo tumemaliza nani National Cup ambayo inatakiwa kufanyika mwezi huu kule Mbeya, ni kwamba ilitakiwa tucheze ligi ambapo ilitakiwa mikoa yote iwe ina timu zao na ziweze kushiriki, ingekuwa home and away kama ni ligi kama ilivyo soka. Lakini unakuta kwamba mikoa inayothibitisha kushiriki unakuta mikoa 6 ndio ina timu. Sasa 6 hatuwezi kuichezesha msimu mzima, tunachukua wiki moja tunaweka pale, piga nyie mliopo. Ila kwa mwaka kesho tumekubaliana, ndio maana tumeandaa walimu na waamuzi, kila mkoa uwe na timu. Kwa bara tuna mikoa karibu 33 sasa hivi. Kila mkoa uje na timu yake. Na mkithibitisha kwamba tumesajili tuna wachezaji hao, kwa sababu lazima waonyeshe wana wachezaji gani katika hizo timu zao. Ili tukianzisha hizo ligi na vilabu navyo viwe vina ligi zao, tuna ligi ya vilabu na zenyewe tujue viko vingapi.
Sawa sawa dokta, sawa.
Kwa hiyo zile zikisha kuwa nyingi tu tunarudi kwenye msimu.
Sawa.
Lakini sasa hivi tunaendesha hivi ya wiki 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 vipo. Ndio kama jana tumemaliza muungano juzi.
Ni kwamba ile muungano ilitakiwa tucheze bara, tunaenda Zanzibar, timu za kule zinakuja huku. Lakini kwa uchache wale timu zote zilikuja, tukakaa uwanja wa Taifa, tumechukua siku zetu 7.
Sawa. Na tuzungumzie hapo hapo kwenye muungano. Muungano lazima ili swali yote wanaliuliza sana. Makombe yote yameenda zao upande wa Zanzibar. Ina maana kule ndo kuna wachezaji wazuri sana zaidi eh?
Sisi wote wa bara tujiulize, kwa nini yote yaende kule?
Nyinyi si ndio mnaocheza? Mimi nimekuwepo.
Mimi na wewe, wewe ume play role gani?
Wewe ndo mwenyekiti na ulikuwepo. Bwana, mimi nimeongea bara wameshindwa.
Wewe umefanya nini?
Role yangu mimi nimewatangazia hapa kwamba muungano umeisha.
Ungewatangazia sasa hivi kwamba jamani, wa Tanzania jitokezeni, chezeni, fanyeni mazoezi, mashindano yanakuja. Lakini
Ngoja kwanza. Kwa hiyo bara mmeshindwa nyinyi.
sisi hatujashindwa. Sisi ni wachezaji, ni washindani. Ni kwamba kwenye michezo huwa tunasema kuna kushindwa na kushinda.
Kwa nini vikombe vyote vimeenda kule?
Kwa hiyo sisi, lakini uliona difference iliyokuwepo ni ndogo, yani tofauti iliyokuwepo ya magoli ni ndogo sana.
Hata kwa wanaume, wanawake.
Na ile tofauti kuonekana ndogo ni kwa sababu ya nini? Ya ushindani mkali uliokuwepo. Kwa hiyo mtu alipokuwa akitokeza kosa dogo tu ile ndio likawa linaleta hizo gharama. Na ukiangalia kwamba kwa kweli kwa miaka yote ambayo mimi nimeangalia netball, mwaka huu mashindano yalikuwa ni ya ushindani ambao yani kwamba watu walikuwa wanacheza kwa umakini, kwa ustadi na kwa akili. Yani ukija kuangalia kwamba makosa yale ya kimzaha ya kusababisha unyang'anyi wa mpira hayakuwa yanafanyika kama hivyo, na ile vurugu zilizokuwepo kwamba nimeonewa hazijakuwepo, kwa sababu hata waamuzi walikuwa wako makini. Yani walikuwa na lile kichwani kwamba hapa tunachezesha mashindano tupate washindani wazuri na tupate wachezaji, kwa sababu ndio tunatoa timu ya taifa. Kila mtu acheze kwa kadri anavyoweza, aonekane kuchaguliwa kwenye timu ya taifa, na hiyo timu icheze vizuri ili ipate ushindi. Kwa hiyo unakuta vile
Bila shaka timu ya taifa sasa wachezaji wengi wa Zanzibar ndo watatawala. Wengi wamecheza, wamefanya vizuri zaidi.
yani kushindwa huku sio kwamba ni nani, unaweza kukuta kwamba labda GS mmoja tu ndiye alisababisha magoli yakapungua, hakuweza kuwa na accurate, yani ufungaji sahihi, na ukakuta kwamba huyu mwingine labda hakupata huo mpira, kwa hiyo asingefunga mpira hujamfikia. Kwa hiyo ile kusema watakuwa bara wengi nini, ni kwamba wote watakao kuwa wameonyesha umahiri ndio watakaoingia kwenye timu ya taifa. Hata hao ma GS watalinganishwa.
Sawa. Pale kuna vimo, lazima uwe mrefu kidogo. Watu wafupi hivyo wanaweza kucheza netball.
Sasa tukifuata vimo unaweza ukakuta tukapoteza mwelekeo. JKU kama uliwaona, nafikiri kwamba
Maana basket watu warefu kidogo, ile urefu unachangia.
ndio anasema kwa nature ya aina ya mpira. Hii netball ilikuwa, natolea mfano JKT ilikuwa na GS alikuwa mrefu sana, na nani, yani hata magereza walikuwa warefu. JKU ilikuwa na wafupi, unajua unayosema wafupi, lakini alikuwa akishika ule mpira hawezi.
Lakini wewe si alikuwa anacheza center sana sana.
Sio mmoja. GA nafikiri naye alikuwa ni mfupi, na GA ndiye aliyefunga magoli mengi zaidi kwa timu ya JKU, lakini ni mfupi kabisa.
Je.
Lakini ile wale yani kinachotakiwa ni umakini na ujuzi, yani mazoezi sana, na ndio hicho kilichofanya kwetu washinde, kwa sababu timu zetu za JKU kule Zanzibar wale wote ni kwamba yani kazi yao ni ile.
Kwa hiyo urefu wa umati. Na inabidi ufanye mazoezi sana ya kutosha, uwe na nguvu ya kucheza hiyo.
Hawa wa JKT wetu ni sawa na kule, lakini kwamba wakwetu wanakuta operation sasa hivi si kwenda kufanya kazi gani wanapelekwa, lakini wale operation yao ni hii ni moja tu, ni uwanjani asubuhi jioni.
Okay. Moja.
Na kwa hiyo nafikiri kile kimewafanya wawe na mazoezi mengi zaidi kuliko wakwetu, kwa sababu wakwetu wanabanwa majukumu mengi. Ndio maana hata timu zingine zimejitoa kwa sababu ya majukumu, japo ni wachezaji.
Sawa. Nitasoma message yako msikilizaji. Nataka nimuulize maswali ya mwisho mwisho hapa kidogo. Halafu tutaendelea. Leligwa vipi uko kwema mwanangu? Okay, sawa sawa. Unafuatilia kidogo mitandao ya kijamii, masuperstar wetu unawafahamu hivi?
Ya, na wa mchezo gani?
Wao Bongo Movie, muziki kidogo unafuatilia.
Naweza nikawa nafuatilia ya netball. Na wajua jua wale wachache wale nakuta Wema Sepetu namjua sana.
Unajua wewe Masepetu unamjua? Irene Uwoya unamjua?
Irene Uwoya namjua, kina Jackie, kwanzia kina Wofa, kina nani, kina Diamond wapo tunajua, Platinum, kina Baraka, akina simfahamu kwa jina lingine.
Jackie Wolper, Amber Rutty unamjua Amber Rutty?
Maana unakuta tunajua yale ya kisanii tu.
Okay, sawa sawa.
Unajua lile la kisanii
Katika wachezaji wa mastaa wote nafikiri dada gani anaweza kufanya kwenye netball pale? Kati ya labda Irene Uwoya, Wema hivi, akija kwenye netball anaweza kufanya vizuri.
Lady Jaydee.
Lady Jaydee eh?
Yeah.
Muonekano wake ama ni nini?
Yaani ukiangalia yule sio mafuta mafuta. Yule ni msuli.
Basi Dayna Nyange vile vile atafaa. Dayna Nyange vile vile atakuwa. Dayna Nyange sasa kwa kibonge.
Pengine sijakutana naye. Kuna wengine ni wembamba wapo, akina sijui Auntie Ezekiel, sijui akina ni kibonge.
Auntie Ezekiel ni kibonge kidogo yule.
Yani anaweza kuna, yani unajua kuna wengine ni wanene, lakini unajua kwamba nikimkamua siku mbili gym mafuta yanaisha.
Hamisa Mobetto kidogo. Ukaukowesha.
Yani kuna watu unaona kabisa huyu anaweza akapungua, lakini kuna wengine hawawezi kupungua ile mafuta. Alafu kuna mwingine unamwona yani kule ni mtoto laini, yani hata ukifundisha atakwambia kucha zangu zimevunjika, utamuona nimekwazika.
Line fulani hivi mayai. Da.
Sasa netball huwa haina, ukiingia hairuhusiwi.
Wale wana kucha ndefu wale. Hauwezi ukapata muda kidogo ukapiga makeup kidogo.
Yani unapiga makeup wakati uko kwenye viwanja, ukirudi kwenye mpira ndani ya kibukta msuli.
Changamoto gani mnakutana nazo sana kwenye mchezo huu? Bro, changamoto gani ambazo zipo ili labda mchezo uendelee zaidi? Kuna vitu gani ambavyo unaona vinakwamisha kwamisha? Mnaviwaza sana?
Lakini na changamoto kubwa ni vifaa. Kwa mfano viwanja, ukiangalia viwanja kama vya mchezo wa netball utakuta baadhi tu ya labda taasisi. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano kama football ambavyo inatapakaa karibia maeneo mengi nchi nzima, lakini changamoto ya viwanja, vifaa pia vya mchezo wenyewe, tukizungumzia mipira, vya jezi, alafu pia changamoto nyingine uwekezaji wake ni mdogo sana.
Hivi dokta, tukiwekeza kweli, tukiwa serious, na maana tutafanya vizuri duniani kwenye mchezo huu, eh?
Yani tutafanya vizuri sana. Yani mimi nilikuwa Zambia mwezi wa 8, yani wale wanatuogopa kabla hatujaingia hata kwenye mechi. Yani walivyoniona tu wananiuliza umeleta timu? Nikaambia yani Tanzania, yani unajua tulikuwa mpaka hata kule duniani tulikuwa tunaanza kuwakimbia. Yani walikuwa wameshajua ikija netball Tanzania ni shida.
Ni shida.
Unajua pamoja kwamba wanacheza Ulaya, Australia imewekeza na nini, kinachotakiwa huwa ni ile kutoka moyoni. Yani walikuwa wanaona kabisa wa Tanzania netball ndio ilikuwa iweze kuturudishia ushindi. Mpaka wanasikitika imepotelea wapi? Yani wananiuliza wazungu wale wote, yani walikuwepo wawakilishi kabisa kutoka Australia, walikuwepo waliokuwa wametoka Uingereza, kwa sababu ilikuwa ni kikao ambacho kilikuwa ni maandalizi ya kuelekea hiyo World Cup. Wananiuliza mara mbili mbili, ni nini kimewatokea? Kwa hiyo ukija kuangalia uwezo tunao, yani sasa hivi ni support, tuna uwekezaji, na hasa mkono wa serikali ukiingia kidogo tu.
Alafu support tu sio nzuri sana.
Unajua sio lazima serikali itoe mfukoni, lakini serikali inaweza ikashawishi hata kampuni fulani ikawekeza, alafu gharama za
Na mara nyingi serikali haiwezi kuingia hivyo, yeye inatoa tu mwongozo hivyo.
inatoa mwongozo, fanyeni hivi. Yaani na uwekezaji wa netiboli sio mkubwa kivile, kwa sababu netiboli tukishapata viwanja hivyo, tukapata hela labda ya kumlipa kochi, kuweka timu kambini na gharama ya usafiri, biashara imeisha.
Kwa hiyo inawaumiza sana mkisikia labda timu ya taifa soka imechangiwa hivi, imekwenda hivi, bado imepigwa goli 3, watu hivi.
Yani
Nyinyi mnaumia sana Chaneta, yani mnaona da hii mambo tungepata sisi yani.
na siku ile ile tu ametoka kule, nafikiri mimi nilisema yani wangetugaia tu hata robo ya ile hela ingeweza, yani ile milioni 10 ingetosha timu yangu ya taifa kufanya maajabu.
Hata milioni 10 tu hivi.
Kwa sababu fikiria, wiki moja tumepeleka timu hapa Burundi, ile waliopeleka East Africa, tumeenda tukarudi washindi wa pili. Tumecheza na timu iliyotoka kucheza wapi?
Lakini watu wanaogopa isije ikawa kuna masapoti kama hivyo, lakini matokeo yakawa sio mazuri kama kwenye soka ilivyo.
World Cup. Swala sio kwamba masapoti yakoje. Unajua pengine napo sisi ni binadamu. Kama ni association, kuna kama lilivyo shirikisho lina ratiba, lina katiba nchi tu, yani BMT na sheria na kila kitu. Kwa kila chama kinajua miongozo. Ikitokea mtu mmoja akazikomba, sio kwamba ni mashirikisho yote. Au ikitokea mtu mmoja au mashirikisho mawili, watu wawili wakafanya, wao mfuate mtu kama mtu, lakini sio kwamba ni shirikisho wote ndivyo walivyo.
Ndani ya Chaneta hakuna msuguano, vurugu vurugu. Nakumbuka uchaguzi mwaka jana kama ilikuwa una, yani kuna nguvu nguvu fulani, maneno maneno fulani, kama pia uligairishwa hivi bila shaka uchaguzi.
Kwa kweli mimi naweza nikasema kwamba, niseme ule kweli toka moyoni, mimi nilikuwa nafurukuta kwenye soka. Nishapeleka hata kugombea soka, nikawa yani mimi TFF mimi nimegombea na Amina Karuma kina nani kule, na nimekuwa nikishirikiana na Lina tangu akiwepo, yani hizi shughuli za kawaida za pale nimeshiriki hata hizo international conferences za pale.
Uende TFF pale kama vipi?
Kwenda kule imefika kule mwisho netball ilishafutika. Bahati nzuri wote walioko BMT, walioko wizarani, wale wa physical education ni physical education. Kaambia madam, huku mbona kunaanguka sasa, ni fadhila gani mnazirudisha kwenye shirikisho la netball ili tuweze kuinua Tanzania?
Katika mchezo wa netiboli. Nikafika kule nikasema naomba basi niwe mjumbe. Lakini katika ujumbe wakaniambia kwa CV yako huwezi kuwa mjumbe wakati anayeomba nafasi ya mwenyekiti ana CV ambayo inaonyesha ndiye angeomba ujumbe. Nikamwambia mimi nimeomba hapo ili nipate uzoefu na netiboli. Sijawa mzoefu kihivo. Najua mambo ya management, najua kufundisha sawa, hata chuo nafundisha netiboli, najua rules, najua nini. Lakini hapa kwenye uongozi wa, yani wa shirikisho sijawahi kushiriki kwenye uongozi.
Pana shaka.
Kwa hiyo nilichofanya ni niliomba kama wiki moja ile, tukaenda Dodoma, sijui mtu, na hata wapiga kura walivyoona sura yangu waliuliza imetokea wapi, kwa sababu hakuna aliyekuwa ananijua kabisa pale, isipokuwa tu kwamba CV ilivyosomwa na nini na nini, wakaelewa, wakaniambia mama, tunakupa kura, wakapiga kura.
Nani huyu? Watu wakaelewa. Sawa.
Mimi nikawa najua ni mambo ya siasa kama kawaida, na mimi nilikuwa nimeshajua kwamba hamna anayenijua, wala siwezi hata kwenda kuongea na huyu maki, hata kwamba hata ile kampeni sikupiga kabisa, kwa sababu nilikuwa najua kwamba hapa hawanijui. Kwa hiyo
Sawa. Lakini ikawa hivyo. Mimi nikutakia kila la heri.
hapa kuwepo na hilo la ugomvi au la hayo marumbano, netiboli sikuyapata.
Sawa. Mimi nikutakia kila la heri katika kazi yako, ubadilishe mtazamo, lakini vile vile uendeleze mchezo huu wa netball. Umshawishi Majema naye acheze netball, Neligwa naye acheze, Clement nao acheze netball.
Na wewe naye ucheze.
Wavae center. Mimi nitakuwa goal shooter. Mimi nitakuwa goal shooter, hamna shida.
Ya yes, hii hapa utavaa.
GS hiyo. Sasa nilijua Grace nani zile zamani, kumbe ni WA ni nini hiyo?
Basi utakuwa
Winga hiyo.
win attack.
Hiyo ni wing attack.
Win attack.
Yeah.
Okay. Na hiyo CD
Mshambuliaji wa pembeni. Hiyo ni GD, goal defense.
GD. Goal defense. Bwana. Leo tumejifunza mambo mengi sana kuhusiana na netball. Nisome kama anasema mpira wa netball bala, mbona una masharti sana? Push Kitanda boy wa Karene. Una masharti sana. Kwa nini una masharti sana?
Hakuna masharti, mwambie atulize tu. Yaani ni sheria kama ilivyo sheria.
Haya.
Tuna sheria 13, soka ina sheria 10 na
Okay, sasa kwa sheria nyinyi mna 13. Soka 17. Sawa sawa. Dr. Tanzania iwe netball, iwe soka la miguu, hatuwezi kusonga mbele. Ameandika wao sheria wanatafsiri kwa Yanga tu by Amri Gadi nini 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 wala. Yaani kuna timu fulani utasikia JKU labda ndo zinashinda zinapewa pewa hivi. Labda nyingine hiyo nyinyi hampendelei hiyo.
Sisi kwetu hakuna. Na nafikiri kungekuwa na upendeleo kwa sababu sisi huku kwanza mpaka waamuzi wengine walikuwa ni maafisa wa magereza, walikuwa ni wa majeshi JKT, wangeweza kuzipendelea za bara.
Kweli?
Lakini sasa ukakuta kwamba zilizoshinda zote zimetoka JKU, haki ilitendeka.
Sawa.
Na hakukuwepo hata na complain hata moja, yani lalamiko la aina yoyote.
Nipe tano, mchezo wa netball ni mzuri sana. Naomba wauboreshe zaidi ili uwe na mvuto zaidi kama football. Yeye anaitwa Saidi Kilenja wa Mkindi Kilindi, Tanga huko. Anaitwa Saidi Kingi kutoka Fundi Bagala, anatakia ushindi Yanga hapo kesho. Umesema hivyo lakini nacheza leo Jumatatu. Jumatatu. Kaka Halid Gangana Yanga ndo habari ya mjini. Okay, message nyingine zinaingiliana na habari ambazo tumeziongea. Okay, Mr. Gadi dereva bodaboda toka 97.4 Newala, ili tusonge mbele kwenye michezo, Wizara ya Michezo isimamiwe na TAMISEMI. Jamaa analeta mengine huyo. Yaani wizara isimamiwe na wizara. Tunashukuru sana kwa kutufunza swala la netball. Next time tena tukiwahitaji mje.
Tutafika, tunashukuru.
Na tunaomba Tanzania sasa ifanye vizuri kwenye kimataifa, maana wengi tulikuwa washamba kwenye netball. Kwa hiyo leo tumepata somo vizuri sana.
Na sisi tunashukuru, netiboli ipo kwa wote, tuwahamasishe watoto wetu, wafanyakazi wenzetu, sisi wenyewe. Na sio tu kushiriki, tusihamasishe tu kwamba labda ni kucheza tu. Hata ukifika kutia moyo timu inayocheza ni nafasi nzuri, ukamsaidia mchezaji raba pale au socks, au ukampa nauli shilingi 400 kuwahi uwanjani. Yaani ni msaada tosha, hatuhitaji gharama kubwa kwamba uwekeze kiasi fulani.
Na mara
Wekeza kidogo tu, lakini matunda yake utayaona siku moja.
unachezwa wakati wowote tu, mchana, usiku ama jioni.
Netball tu ndio maana kuna uwanja kama ule wa ndani kwa sababu ya kama usiku au
Hivi uwanja ule saa nyingine kunakuwa na mashindano mengi sana, inakuwaje sasa?
kule chini mnachora tu, kila watu wanachora viwanja vyao kulingana na Vipimo vya uwanja wao.
Okay.
Nje unaweza ukachezea hata uwanja wa nyasi, kwa sababu tunachotaka ukishapata ule ujuzi, hayo mazingira ya mengine tutarekebisha kadri tunavyoenda, ila kwanza watu wapokee, waitikie, waweze kutekeleza, tutajua kinachoenda, kwa sababu netball ni kwa wote na tukishirikiana tutafikia malengo.
Mm. Mm. Mm.
Tunataka tuondoe uenda wazimu Tanzania, na netball nafikiri kwamba itarudi kama zamani.
Mm.
Zamani ilikuwa ya pili kufuatia soka, lakini sasa hivi tunatarajia tuwe wa kwanza, kwa sababu nafikiri kwamba tutafanya vizuri zaidi.
Lete mpira kidogo hapo. Mm. Okay. Sasa bro, unawaambiaje wanaume kucheza netball? Ama mchezo wa netball kwa ujumla, dhana hiyo watu unawaambiaje kwa ujumla?
Kwa kweli kwa upande wa wanaume mimi ningependa kuwashauri wacheze pia netball, wasifikirie kucheza kwamba soka ndio inaweza likawa mchezo ambao unaweza kawatoa aidha kimaisha.
Mm.
Kuna mchezo kama netball ambao una fursa kubwa sana kwetu sisi wanaume.
Mm.
Wanacheza wachache, kwa ni fursa ambayo itakuwa tuitumie sisi kama wanaume kuja kuuendeleza na kuleta changamoto kubwa hata kwa wadada, kwa sababu hata tukiangalia mashindano ya Muungano, mechi za kiume zimeonekana kuwa na mvuto mkubwa sana kulingana na jinsi wanavyocheza.
Mm. Ah.
Kwa hiyo inakuwa ni fursa kubwa sana ambayo tukao tuitumie.
Kinachoniacha nayo ni magoli. Idadi ya magoli ni mengi. Siweza kupigwa goli 190 kwa ngapi?
Hiyo sio ajabu. Alafu pili, kwa wanaume sio tu kucheza, anaweza akaja kama kiongozi akawa mwamuzi hata yani akasoma.
Hivi.
Sasa hivi kozi zinaendelea Dar es Salaam, wanaendesha chama cha netball Dar es Salaam, kuna mafunzo yanaendelea pale uwanja wa Bandari, kule Geita mafunzo yanaendelea, wanaume wamo, na instructor mkuu anayeendesha huko kote unakuta ni mwanaume. Ni kwamba
Sawa sawa. Ilishawahi kutokea sare kwenye netball?
sare kama ni ligi, sare zinaruhusiwa, lakini kama lazima mshindi apatikane huwa tunaingia, lakini sare zinatokea mara chache sana.
Yaani 20 kwa 20 zile.
20 kwa 20 magoli machache sana. Hao
Hivi netball goli ya chini kabisa ni labda 30 hivi.
hakuna kiwango, lakini at least kwamba kweli kama mnacheza na mmetakiwa, yani unavyofunga magoli mengi zaidi ndio unaonyesha kwamba yani umepokea mpira mara nyingi zaidi na umeweza kufikisha, yani kwamba umeutoa kama ni center mpaka golini na umescore.
Inaweza kafika hata 500. Magoli 500 kwa 49.
Kwa hiyo huwezi kucheza dakika 60 kwani ni shida, lakini ndio mwanzo hivyo.
Ni shida. Sawa sawa, usijali, tutaokota tu hii.
So.
Nataka nikurushie dokta nione kweli kama wewe ni defense.
Kwa hiyo mimi hata nikifumba macho nitaudaka.
Ah!
Haya.
Kwa hiyo hii ndo mimi ndo goli shooter. Si ndio?
Sasa goli shute na maana sasa inabidi niwe goli.
Inabidi upige hivi afu uingie hivi, si ndio?
Haya, rusha nione.
Ila mnaweza mkazuia, ngoja kwa mfano kama kikapu mpira kuingia kwenye ile duara ya goalkeeper anaweza kaurudishe.
Hata leo hapo inarudi. Hapana.
Hairuhusiwi ile.
Kisha ukishapita umeshapita, ukisha neti pale tayari.
Iye pembeni tu ya kuzuia. Ah, okay. Haya bana.
Haya.
Lakini sio kuzuia tu, kuna distance ambayo itakao uwepo kipindi unazuia. Sio kwamba unamfuata tu, lazima una distance ambayo ni mita 1 kutoka kwa mtu mwenye mpira.
Na mpira ni wa netball, lakini kudaka hivi mimi nafundisha handball, nafundisha netball. Kwa hiyo niko vizuri.
Ah, na handball pia unafundisha.
Nafundisha, kwa hiyo unaweza ukafika kule, na ni yote wanaume na wanawake.
Ah. Sawa.
Na hapa netball naomba wadau watuunge mkono kuanzia wewe mtangazaji. Kwanza niwashukuru kwa kweli, mnatusaidia kufika wadau huko waliko, na tunaomba muendelee kuhamasisha kwa sababu kupitia nyie tutapata wengi zaidi.
Mm. Sawa. Sisi tutahamasisha. Bora kumeambiwa kwamba kuna wanawake wazuri, mimi nitakuja. Kuja kuangalia game moja.
Usije kutafuta wanawake.
Na nakuja kucheza. Nakuja kucheza.
Uje kucheza. Sasa timu za wanaume zimefanya vizuri kuliko wanawake. Sasa utakuja kukutana na
Unaanzia kama jamaa sikaanzia kwa wanawake?
hajaja kutafuta wanawake. Yao nacheza ni kochi mchezaji. Kwa hiyo tunaomba ukija na wewe uje na timu ya TBC FM hapa au unakuja na timu.
Na TBC ipo, Graphic Grace Kingalame ndo alikuwa
Sasa Igresi ni wa wanawake, nataka ya wewe.
si ndio? Wanaume tumpe nani?
Mimi nataka nione timu ya wanaume na yenyewe.
Tumpe nani eti?
Karibu sana.
Evans Mwando. Evans Mwando atakuwa kapteni.
Haya, karibu sana.
Tumempa hiyo. Sawa.
Tuna mashindano ya Afrika Mashariki mwezi ujao, mwezi wa 3.
Sawa.
Kwa hiyo tunatarajia tuwaone kama mtakuwa mmefikia.
Shukran sana.
Kwa sababu ile ni klabu bingwa, kwa hiyo na nini ni vilabu, kwa hiyo mna nafasi ya kuingia kama klabu ya TBC.
Sawa.
Yeah.
Gangana's Info Channel. Subscribe.